Yo, my people, it's your boy J Crispy Pat Gebo from Kawale, mzazi wa mavazi kazi Dzaleka Top 5 TV. Hapa ndio unapopata habari za kambini za ukweli, hatudanganyi, hatupoi, hatuboi, you know guys. Hapa niko na my brother, atajitambulisha mwenyewe. Hello bro.
Poa.
Niaje?
Ah, salama kabisa.
Safi kabisa.
Ndio.
Mshemishe poa?
Sio kihivyo sana, ukiangalia saa hizi tu imeboeka kinoma kabisa mzee.
Changamoto nini?
Guys, kama unavyoona hapa tuna shoot. Tuna shoot na location inazingua sana. Ya kuna vitu fulani haviendi kama hivyo, siko poa kihivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ya kwa kila kitu.
Okay, ungeweza kujitambulisha kwa sababu kuna wale ambao ndio mara kwanza wanafika kwenye channel yetu wapate kujua.
Ah, mimi watu wengi wananifahamu, naitwa Anko Gafobi kabisa, ila wengi wanapenda kuniita Gafobi, lakini naitwa Anko Gafobi. Yeah.
Okay, Gafobi mmoja kati ya comedians wazuri sana ambao tuko nao hapa Dzaleka. Yes, na unapeleka industry ya comedy far away na tuna appreciate kwa ile kitu. Yeah, nataka tu nijue kitu kimoja kutoka kwako. Ubunifu wa kutengeneza comedy nzuri nzuri kama zile unaotoa wapi? Kinini kinakufanya upate comedy nzuri nzuri kama zile?
Ah, mimi naweza nikasema kwanza nishukuru watu wa Dzaleka kwa sababu watu wa Dzaleka wanatusaidia sana siku create vitu vipya na kukua na kitu kipya kila muda na kila wakati. Kwa hiyo niseme Dzaleka nasema asanteni sana. Yaani nikiona Dzaleka, nikiona kisi watu wanaishi changamoto ya hivyo, yani hapa hapo napataga wazo. Kama saa hizi nishapata wazo kutoka kwako. Ndio bana hicho yani.
Okay, na nataka nijue changamoto unazopitia katika location ukishoot comedy zako, ni changamoto gani unayopitia?
Du, se. Kwenye shooting changamoto ambayo napitia kwanza ni cameraman. Cameraman huwa anasumbua. Ukiangalia sina kamera, kwa hiyo inakuwa vigumu sana kukuwa na shoot na kukuwa na create vitu vipya kwa muda, kwa sababu kamera haipatikani kwa muda na simu ndio hivyo tena, mazingira ya kambi unaelewa, ushaelewa hapo kitu kama na hiyo ni changamoto kubwa sana kiupande wetu sisi. Ya ndio maana unakutana tunakuwa tunachukua muda kuposti comedy mpya au kitu kipya kama hivyo. Yeah.
Okay, unadhani comedy inasaidia nini kwenye jamii ya Dzaleka?
Ah, kwenye jamii ya Dzaleka mimi nahisi inasaidia vitu vingi sana, kwa sababu ukiangalia hapa Dzaleka changamoto ni nyingi sana. Kwanza unakutana watu wanapitia vitu vingi, kuna watu ambao wanapitia stress, nani maisha, vitu kama hivyo, kwa sababu ukiangalia unanikumbusha kitu kwa kitu ambacho kimepitia hapa hivi, mpaka namkumbuka mdogo wangu hata kama hayupo hapa. Kwa siku moja amenifuata akasema, ah brother, kwa sababu unaona changamoto ya Dzaleka, unaonaje tufanye contact? Ndio kwa kitu ambayo ya vitu ambavyo vinapitikana kwa sasa, sasa vitu ndio vya nafanya hapa au umeshaelewa yote kitu kama na hicho. Kwa tunafanya vitu vya halisia, yani kitu ambao watu wanaishi, yani maisha halisi ya watu ambao ndio sisi tunatengeneza comedy. Sio vitu tu vinatoka kichwani tunafanya pale. Tunatengeneza maisha ya watu halisi. Ndio sisi tunatengeneza content zetu, lakini kutokana na mazingira kuna watu wengine wanasema ah, tuko serious, no. Kitu kama na maneno ya watu ni wengi sana, lakini.